Asante sana kwa kuwa nasi katika Clouds Habari na kukaribisha viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara Young Africans imewaingua kileleni mwa ligi hiyo Simba baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mwadui FC. Obrey Chirwa ndiye aliyepeleka furaha kwa wanajangwani hao kwa kufunga mabao yote mawili na kuiwezesha timu hiyo kufikisha pointi 46, pointi moja mbele dhidi ya mnyama Simba mwenye pointi 45. Katika mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania Bara uliochezwa leo ni kwamba Ndanda FC wakiwa nyumbani katika dimba la Nangwanda Sijaona kule mkoani Mtwara wamefungwa bao 1-0 na timu ya Majimaji. Mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika Mamelodi Sundowns kuwasili nchini kesho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Super Cup dhidi ya timu ya TP Mazembe. Serikali itakiwa kugeukia mchezo wa karate na filamu ya Ndoto za Utotoni yazinduliwa wilayani Tarime. Taarifa zote hizo anatuletea hapa Edgar Kibwana.
Machampioni wa ligi ya mabingwa barani Afrika Mamelodi Sundowns itaungana na dunia nzima kupinga ujangili na mauaji ya tembo hapa nchini kwa kucheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya klabu za Tanzania. Timu hiyo ambayo pia ipo kwenye maandalizi ya mchezo wa Super Cup dhidi ya TP Mazembe wanatarajia kuwasili nchini kesho, kama anavyothibitisha mshauri wa kiufundi wa timu hiyo Trott Moloto.
The main reason for us to come here, one, is to come and prepare for the big game coming of the Super Cup between Mamelodi Sundowns and TP Mazembe.
Sababu kubwa ya sisi kuja Tanzania, moja ni kuja kujiandaa na mechi kubwa inayokuja ya mchezo wa Super Cup dhidi ya TP Mazembe. Mechi hii itachezwa nchini Afrika ya Kusini mnamo Februari ya 18.
This match is going to be played in South Africa on the 18th of February.
Kwa hiyo tulipoangalia sehemu tofauti na aina ya ushindani tunaotaka kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo, tusingeweza kwenda sehemu nyingine zaidi ya kuja Tanzania kwa sababu ya uwepo wa timu kubwa kama Yanga, Simba na Azam pia.
So when we looked around at the kind of oppositions that we actually wanted to play to prepare ourselves, we couldn't have looked further than Tanzania because of the top teams, your Yanga and Simba and Azam.
Na tunafikiria kucheza na timu zote ndani ya wiki moja ili kuwa na maandalizi mazuri.
Msafara wa timu hiyo utajumuisha watu 58 wakiwepo wachezaji, makocha na viongozi wa timu hiyo, huku timu ya Simba ikiwa tayari imekwisha thibitisha kucheza mchezo huo Februari mosi mwaka huu. Na wadau wa mchezo wa karate wameiomba serikali kukumbuka mchezo huo ambao umeonekana kusahaulika kwa kutokupewa kipaumbele kama michezo mingine hapa nchini. Hayo yamesemwa wakati wa mashindano ya mchezo huo baina ya timu ya Mwanza na Tarime mkoani Mara uliofanyika mjini Tarime.
Katika mchezo huu wa karate. Sasa ningechomba kitu kimoja, watupe kipaumbele sana, watukuze kama wanavyokuja vipaji vingine, wanavyokuza mipira, wanavyokuza mamisi, wanavyokuza vipaji vya aina mbalimbali, football. Lakini na sisi kama watatukuza tukapata watu wakatupa mwamko, na hakika kabisa kipaji hichi kitakuwa kikubwa sana.
Wakati huo huo, wasanii wa maigizo ya uchekeshaji wilayani Tarime katika uzinduzi wa filamu yao iitwayo Ndoa za Utotoni wameiomba serikali kuwapa ushirikiano katika kazi zao.
Naomba waiheshimu sanaa kupitia sanaa, sio uigizaji tu. Vijana wengi wamebadilika kutokana na sanaa, lakini hasa imewabadilisha wale walioijali na kujua maslahi hasa ya sanaa. Lakini kuna wengine wanapoona hasa, kwani sanaa ndio kazi.
Mheshimiwa Rais ametuagiza kila wilaya iwe na siku ya michezo. Tumeelewana? Asante sana. Tarime kuanzia mwezi wa pili tutakuwa na siku ya nini?
Asante Edgar kwa taarifa hizo, lakini pia Edgar Kibwana anakuja hapa kwa mara nyingine tena kutuletea taarifa inayohusiana na Roger Federer kutoa ubingwa wa tenis wa Australian Open.
Michuano ya wazi ya tenis ya Australia imekamilika hii leo na kushuhudia mkongwe Roger Federer akiibuka bingwa michuano hiyo kwa upande wa wanaume baada ya kumchapa Rafael Nadal kwa seti 3-2. Hii ni Grand Slam ya 18 kwa Federer na inakuwa taji lake la kwanza kushinda tangu mwaka 2012 alipotwaa ubingwa wa Wimbledon. Ushindi huo unamfanya Federer kuwa mwanamume wa kwanza kushinda ubingwa mara 5 au zaidi katika Grand Slam 3, ambapo amekuwa bingwa mara 7 michuano ya Wimbledon, ametoa ubingwa michuano ya wazi ya Marekani mara 5 na ubingwa wa Australia mara 5.
Mwisho wa taarifa za viwanjani, lakini pia ndio mwisho wa Clouds Habari. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.habariclouds.com. Akaunti zetu za Facebook ni Clouds News, au unaweza kutuma ujumbe mfupi kwa SMS ya kawaida na WhatsApp kupitia namba 0798885045. Asante kwa kuwa nasi, nikutakia usiku mwema.